Naam, karibu sana ikiwa ni tarehe za 21 mwezi ni wa 5 2025, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa tunaelekea 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ni Baraka1 TV ambayo huko unasikiliza. Ndugu zangu, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki. Kokote ambako mnakuwa mnafuata matangazo yetu, naona kuna maelfu ya watu milioni 4 ambao mko mnaifuatilia Baraka1 TV. Watu 58,000 ndio mmeweza kusubscribe Baraka1 TV. Big up sana kwa nyinyi wote, tuna appreciate binafsi na I really appreciate kazi ambayo mko naifanya mpaka kufikia kwa hii hatua ambayo tuko nayo hapo. Kuna sherehe ambayo iko inafanyika USA, ni ya graduation ya kijana wetu mtoto wa Shabani Seleman King Sele. Tutakuja kuzungumzia hili tukipata nafasi nzuri. Mtoto ameweza kumaliza high school ya, ni high school ama secondary school ya hivyo. Kuna sherehe inafanyika hivyo, ni jambo la heri sana la kupongeza. Kuna watoto wako wanatoka huku wanakwenda ng'ambo na wazazi wao, ama wanazaliwa kule kule, lakini wana focus kwenye masomo. Ni jambo la heri ili kesho waje wasaidie taifa. Big up sana kwa Shaban Seleman the King Sele, Jide Kizenga Tembele, pia Kizabe Ayeba, Hasani Ramadhan, Elisha Nairobi Kenya, Emmanuel Mang'ombe, Mashaka Ayamba, Kiza Salum, Jedone Butoto, big up sana bro. Bahati Jacques Bahati, Mohamed Rajab, Ramakei, mzee wa state ya Maine, Dalaitesha, Biondo Kilamba Mawe, Feza, Ankis Kandeke. Pole sana kwa magonjwa ndugu yangu. Nafikiri utapona na tutakuja kuonana tu hivi siku leo ama kesho. So lakini hii ni Baraka1 TV. Katika mambo ambayo tutakwenda kuyazungumzia, usisahau kwamba ni wakati wa maelezo pamoja na habari. Kwanza nianze kugusia hili swala la wazalendo, kazi ambayo wako wanafanya kwa hii wiki Katogota, Nyangezi, na Kamanyola pia na huku maeneo ya Plateau ya Fizi pamoja na Itombwe, maeneo ya Minembwe kule kote. Wazalendo wako wanajitahidi kuonyesha sura mpya ya kazi ambayo wanaweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuitetea taifa na kwa kulinda mazingira endelee kukaa sawa. Hilo tutalisukuma na pia tutasukuma swala ambalo ni la muhimu pia kwa watu kuweza kulifuatilia na kulielewa kwa umakini sana. Gavana wa jimboni Kivu ya Kusini Bwana Purusi amewasili Uvira na alitoka Uvira wakati ya machafuko. Watu wanasema kwamba alikuwa mkonje, wengine wanasema alikimbia, lakini mwisho wa siku akarudi Uvira na alikuja na ujumbe. Ana ujumbe mrefu mzito ambao aliwaambia wananchi wa Uvira nini ambacho ametumwa na serikali, imemwambia nini, na ni Rais Felix alimwambia kitu gani. So ujumbe wote ambao Purusi amezungumza tutakwenda kusikiliza baadhi ya yale ambayo ni ya muhimu sana, na hivyo ili iweze kutujenga. Haya mambo mawili makubwa ndio tutakwenda kujadili kwa sasa hivi. Kisha saa 9 ndio tutagusia swala la Constant Mutamba likoje, na pia swala la Matata Ponyo, maana ni swala ambalo zinaendana na pesa, masuala ya hela hela. So karibuni sana ndugu jamaa na marafiki, tembelea Baraka1 TV channel 2 nako pia ili uweze kusubscribe na kushare na uendelee kuenjoy Baraka1 TV. Na kumbuka kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hizi, tafadhali tumia namba zetu ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na mengine yote tutaambizana kulingana na harakati jinsi tuko tunazidi kusonga mbele. So karibuni sana na twende. Kuna baadhi ya watu ambao hawaoni maeforo ya wazalendo wako ambao wanashindwa kurecognize kazi kubwa ambayo wazalendo wako wanafanya, na kuna wengine ambao tunaona, tunaishi na tunaamini katika kazi ambayo wazalendo wako wanafanya. Sasa ukikutanana na wale ambao hawaamini, ndio utasikia wako na porojo nyingi, wako na maneno mingi ambayo Ni ya kuvunjisha moyo, ya kukatisha tamaa, na hivyo kufanya wengine wasiamini kwamba je, hili swala linaweza kusimama ama linaweza kuwa jinsi tuko tunafikiria liwe, lakini yote inawezekana. Wiki hii ambayo tuko nayo, mapigano yako yanaripotiwa sehemu mbalimbali. Tukiachana na upande wa kule wa kaskazini mwa Kivu, nazungumzia Rutshuru, Masisi, Nyiragongo, Goma kwenyewe. Tukija kuzungumzia mangambo ya huku kwetu sasa, Uvira, Katogota, Kamanyola, Bukavu hivi kushuka Nyantende, Nyangezi, na tukiingia Fizi pamoja na Mwenga kule, mambo iko na kuwa ni tofauti sana. Wazalendo hawalali, wazalendo hawalazi damu, wazalendo wako imara na wako wanazidi kufanya kazi kubwa ya kumpiga adui ili kumuondoa katika ardhi ambayo amekuja kuivamia. Kitendo hicho kinawapa motisha na kinawapa nguvu ya kusema kwamba hakuna sehemu pengine ambako wanaweza kwenda, hakuna kingine ambacho wanaweza kufanya isipokuwa kusimama na kupigania nchi yao. Na ndio hiyo ambayo kila mtu yuko anafanya. Sasa taarifa ambayo tumepata ni kwamba mpaka hivi ambavyo tu tunaongea hapa, mapigano yalifanyika tokea juzi na jana, na kwa kuwa ni mapigano ya kutaka kuchukua eneo ambalo limechukuliwa, kunahitajika mambo mengi sana, na hata kiongozi William Amuri Yakutumba alipokuwa nazungumza, alizungumza kwamba njia pekee ambayo tutaitumia ya kuweza kuingia Bukavu ni kupasua tu hapa hapa plane ya Ruzizi, pasua Katogota, pasua Kamanyola, pandisha milima yote ile ngomo yote mpaka Bukavu. Hakuna sehemu tutazunguruka twende wapi. Wale ambao walizunguruka Kaziba ndio tunajua adui yupo Kaziba, lakini kuwa Kaziba haimaanishi kwamba ndo kuingia Uvira. Yuko anajaribu kupenyeza, lakini yuko anakungutwa kila kukicha. Kile unajua hao jamaa wako na nguvu kama wako huku chini barabarani, sio si wanapata ramforo kwa wepesi. Unaona? Wakiwa barabarani huku wanapata ramforo kwa wepesi sana. Sasa ngambo ya milima kupita hivi juu, kile ambacho walibeba ndio hicho hicho wako nacho. Sasa wakikutana kule kwamba moto ni mkubwa zaidi, unajikuta wana fail. So wakifail wanarudia tena, wanakunguta. Na ndio ile pia tu tunatumia muda ule kwamba wanakuja, tunakunguta shenzi, tunapiga, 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 wanarudia. Ambao watarudia wanarudia, wanaenda kutoa habari kwa wenzao, na ambao watabakia pia wanabakia. Ndio hizo harakati ambazo wazalendo wako wanazifanya, lakini hiyo sio ndio objective. Objective goal ni kwamba kupasua Kamanyola, kupasua plane yote kuanzia Katogota, Kamanyola, na kupandisha sasa ngomo yote hadi kuingia Nyangezi ambako upande mmoja unadhibitiwa na wazalendo na upande mwingine unadhibitiwa na magaidi wa M23. Yote haya yanawezekana kwa wale ambao wanaamini katika kazi kubwa ambayo wazalendo wako wanaifanya, na ndio maana pia hata na mimi nawapaga sana motisha wazalendo na kujaribu kuwaonyesha kile ambacho wako wanafanya ni jambo la maana sana. Nilikuwa nafikiria swala moja ambalo kupitia hii operation yetu Saidia Mzalendo, kwa sababu kuna baadhi ya wazalendo wangapi ambao walitombe kwenye hii vita ya Katogota, na ndio ni jambo la atupende liwe hivyo, lakini tuwe na desturi na sisi pia ya kuwahenzi wanajeshi wetu wakati wanaanguka. Sawa, tunawahenzi, tunawafanyia heshima, tunakwenda kuona familia zao kwa sababu wale pia wana familia. Ndio nilikuwa nafikiria kupitia hii mpango wetu tuweze kutembelea hata sehemu familia ngapi ngapi hivi za wazalendo ambao walipoteza maisha kuanzia Katogota. Donc hii vita yote tungali tuna identify kwanza, tujue tutapata effectif ya wazalendo wangapi ambao walitombe, familia zao ziko wapi, ili tuweze kuzitembelea hapa nivo ya Uvira, nivo ya Baraka, nivo ya kule Maepopo, wapi kote Wamlema. Niko na ndugu yangu ambaye yuko Ababengwa, na mmoja kati ya wazalendo ambao wanafanya kazi kubwa pale, na pia ambao wako Wangolobe pia na sehemu mbalimbali. So hili swala tutalifanya kwa ajili ya kuweza kuwasimamisha, kuwapa motisha wazalendo wajue kwamba Baraka1 TV iko pamoja na wao na inazidi kuwatembelea na tutawajali kwa nguvu zote kadiri tunavyoweza. So hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwa upande wa wazalendo kwa kazi ambayo wako wanafanya, na ni wakati pia wa kuweza kusikiliza kile ambacho Purusi alikuja kuzungumza wakati anakuja Uvira.
Nikwambie kama vita inaisha. Mimi nawaambia, mimi nilikuwa ma discussion ya yolo, vita iko na vide, haiko populisme. Na hivi iko na vide, tutarudia kunjia normal na ile justice sasa itarudia kumustari. Mwenye aliua, mwenye aliiba, mwaliviole mwanani, eh bien justice itarudia kumustari na kila mtu atakuwa responsable wa maactes zake. Sawa? Na eh? Sasa vitu vingine banduku wangu, mwalimu, wakati ni wakati ya nguvu sana, tuungane mikono, uwe Mubembe, uwe Mushi, uwe Murega, uwe Munande, uwe Kongolewa wapi na wapi, tuungane mkono, shi bote tuko bamoya. Kile ba vitu ya kikabila kabila hapana, tuungane mkono na basoda yetu tubaunge mkono, tufanye ile promotion ya relation civilo militaire, basivile basaidie basoda, basaidie basivile. Kwa unaona soda unasikia amani, usisikie boga ya kukwepa se kufango nene ayo vile. Vraiment tuangalie jinsi ya kuishi pamoja na tuappuyer mkubwa ya Tshisekedi. Mena kitu kingine nitasemea hapa ni traîtrise, traître. Kuko ba traître bamoya bamoya benye biko banatrahir mungini, banatrahir nchi. Ayo vile kuko watu wenye atuka Bukavu, Mungu na vitu vinafanyika. Mungu mnafuata Bukavu dans les environs ma territoire occupé. Aye tu watu wanaweza jipermettre kuuzisha manyumba na mashamba ya leta aye wala ya privé, kunyang'anya metogari ya batu. Ndio sasa ni makopo ya Bakongole wetu wote wa garçon beki bobe balikuwa batu wetu ya kazi banaingia mwele makopi wa shamba ya Bukavu. Bukavu ndio vile ya kwanza le plus cher au monde entier, mashamba kakipande kapata hivi unasikia $500,000. Ndio wale watu tuko na baingizia mafranka mwana bale ya Bukavu wenyewe wanaenda uza ile mashamba, wanusha ile mashamba na signale bayo kama vile wanasaidia njo ennemi ajirenforcer, parce que sasa wanaujisha ile franga iko inaenda mu banki gani? Kuna kuko banki Bukavu iko inaenda Kamembe, no kuma banki ya Rwanda, c'est-à-dire banaziprofiter amo, banaziuza amo maarmes, inarudia tena kia kututerroriser. Comment vraiment Congolais anaweza fanya vitu ya vile? Tunapenda tuambie bandugu yetu yuko Bukavu, population muangalie wale watu yuko wanauzisha mashamba na kuuza mashamba ya watu. Huyo kani ba ennemi, na sasa tunarudia watafuta wengine province wala nchi nyingine watenda ishi hapo. Ayo vile tutarudisha na nabo biko wanafanya mandoa kule mwa ile ma territoire occupé, kama ile mandoa yote ni bongo, haiko légal. Kama anafaa ndoa soit par patriotisme, anasema mimi nachunga siku régime ya Tshisekedi inarudia pale, mimi nafanya mariage yangu. Na kama hivyo parce que sio nafanya mariage haiko gratuit, uko unapana manjanja mbili sima ngapi, unapana lari kiloko inaenrichir tena watu na bafinancer. Na ndio maana vraiment il faut mwambie bandugu basi participer kwa effort ya division ya nchi. Mimi namaliza mkusema kama ile madomaines tutesee kupigana mwayo na kuangalia jinsi ya kusindikiza mkubwa wa nchi na vision yake Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Enfin, nilipenda niprofite kuambia batoto wetu ya Fizi kama ile catastrophe ilifika, vraiment mkubwa wa nchi naye iko très affligé, l'ensemble du gouvernement na si bote tunababa pole tena. Keke nilifika ya quelques jours, nilituma mwenzetu vice gouverneur kule na contribution yetu kiloko ya province aende saidia bandugu, na mimi nafurahi jinsi walifanya ile kazi na président wa assemblée na équipe ya badéputés betu. Na kwa kuonesha solidarité, tutatuma ingine équipe kule dans quelques jours kwenda kuonesha que tuko pale na mkubwa wa nchi alitutuma tusibahati. Napigia asanti nyi bote bandugu bapenzi, tutabakia hapa na mimi ni pana instruction kwa wenzetu wanitafutie nyumba ya kuikala amo hapa sisi kusudi pamoja tukuwe tunatumika pamoja na tuangalie jinsi ya kuprotéger nchi yetu na kuangalia jinsi ya kugusa madéfis mbalimbali. Ya kusema cohésion pamoja ni kusema saa hii haiko ndio saa ya madivision, haiko ndio saa ya kutukanana, haiko ndio ya kusema wewe ufaa fo uko mauvais, ainsi de suite. Vile vile watu wasitafute kunichonganisha na ndugu wangu Elakano, simama hapa eh?
Huyu ni petit frère, ni petit yetu, ni mtu mwa akili, na tuendelee tunaungana mkono pamoja, ndio tutaendesha vitu sawa. Usiseme sikufanyie kampanye kesho nakuwa élu. Ndio namaliza mkusema kama madivision, mandugu bapenzi, madivision entre badéputé, baministre, madivision entre population ya huko na ya huko, madivision entre tel tel, mwenye apendi asema anachukia Tshisekedi pour telle ou telle autre raison, ce n'est pas le moment. Sasa tuangalie vitu gani inaweza kututia pamoja pour un objectif commun ya kutosha ennemi kwanza. Ayo vile na tunalomba bafeke ba entrepreneur nao basaidie kutia franga mu caisse ya l'État, ndio tutavivre vile na ile franga tunapana promesse kama basoda yetu abatalala njala, ba wazalendo abatakosa quelque chose ainsi, mais tuungane kusudi tutoke mwa ile situation. Ma division itakuya nyuma, tutarégler macomptes zetu après. Sasa hivi inaisha na vitaisha bientôt, mtasikia tunatoka hapa tunaenda Beke, tunaenda naanza masolo. Siwezi pana madétails hapa, mais c'est vrai, ndio vile na Bunagana na kule kote watafungula, même si ennemi iko mamaguye mu campagne électronique mwa ya grave, mais kope tunayo kope isha vile, ndio ile Tshisekedi alishamaliza kope, si ndio vile? Basi mimi naita mkubwa wetu, doyen wetu, vice-ministre de l'Intérieur en charge des affaires coutumières, Mwami Ndeze, mnamjua bien, naye atatupatia un mot yake ya kutuambia mission yenye alikuia amo hapa ya kuona batoto ya Uvira na Sud Kivu. Son Excellence, je vous en prie.
Aksanti kwa neno. Honorable député provinciaux, honorable président de l'Assemblée provinciale, monsieur le gouverneur de province, monsieur le vice-gouverneur de province, kwa wakubwa wote ya maservisi ya sécurité, FARDC, police, ANR, mkubwa ya DGM, à toutes les sociétés civiles, aux confessions religieuses, wamama, wababa, wandugu, amjambo. Amjambo tena. Ni furaha kubwa kwangu kwa kufika hapa Uvira kwa kuwapatia pole kwanza kwa shida ambayo imewakuta hapa Fizi na wandugu wamekufa avec mainondation yenye imepitikana. Gizi munayua, ministère de l'Intérieur iko kubwa sana, inasimamia vitu mingi, parmi vile vitu kuko protection civile. Sur instruction du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président wetu, amepatia instruction ku ministre VPM Jacquemain Shabani, yepeke ma obligation zilikuwa mingi, akalomba niende kumreprésenter hapa Sud Kivu kuiyo shida ya Fizi. Bahati mzuri nikafika, nilikuwa mu contact na vice gouverneur, commandant ya 33e région militaire na wandugu mbalimbali kwa kusema wasaidie kufaciliter hiyo kazi. Nikakutana gouverneur hapa Bujumbura, gouverneur wenu wenye mmesha bandika jina Magufuli, manake njo kusema anafanya kazi mzuri. Mukesema après gouverneur vraiment alisha balayer vitu vyote, neno kidogo enye ndarudilia amo, aliwaambia niko vice ministre de l'Intérieur en charge des affaires coutumières, mais mbele ya ile niko mwami.
Naam, hayo ni maneno ya gavana mwenye province yake. Sasa yeye peke ndo anakuya mzee, sasa yeye peke anakuya, ile sikia papa yenza la isili, papa yenza la isili, yeye peke mwenye province yake anakuja na hiki ambacho amekizungumza hapo ndo ambacho amekuja nacho. Kwa hiyo tusubirie tuone harakati zitakuwaje, lakini mimi najiuliza eske hivi ndio kisi province inakuwaga hata nani wakati wako Bukavu ndio tu movement inakuwa hivi hivi, Uvira inapoa, hakuna kitu. Unaona? Province iko hapa, kila kitu kiko hapa, lakini hakuna kitu, au hakuna projet yote ya nchi ya maendeleo, hakuna mradi wowote wa kusema sasa watajenga barabara za mtaani, sijui nini, mambo yote utasikia vita vita vita. Unaona? Kwa hiyo bo ni hivyo bwana. Mengine tukutane majira ya saa 9 ambako tutakuwa na habari zingine za muhimu sana ambazo tutakwenda kuzisikiliza. So hii ni Baraka1 TV, mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.